Wajibu wangu ya asubuhi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kujibu tu hizi hoja chache za kikatiba na za kisheria, pengine zitatusaidia wale ambao hatuelewi masuala ya katiba. La kwanza ni swala hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sheria, mswada wa kilimo kutotaja matumizi ya sheria hii katika pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninachoweza kusema tu kwamba si lazima utaje pale katiba, kwa mujibu wa katiba sio lazima utaje kwenye mswada kwamba sheria hii itatumika upande upi, kwa sababu masharti yenyewe yamewekwa kwenye katiba. Ukisoma ibara ya 64 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania moja inasema mamlaka yote ya kutunga sheria juu ya mambo mengine yote yahusuyo Tanzania bara yatakuwa mikononi mwa Bunge. Kwa hiyo kama yanakuwa mikononi mwa Bunge, bunge linalozungumzwa hili ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si lazima utaje. Na pili, mamlaka yote ya kutunga sheria katika Tanzania Zanzibar juu ya mambo yote yasiyo mambo ya muungano yatakuwa mikononi mwa Baraza la Wawakilishi. Na kwa kweli sheria inapotungwa ina maana itatumika pale pale, na ibara hii ya 64 imeendelea kufafanua mambo mengine mengi. Ibara ndogo ya 4 inasema hivyo: sheria yote iliyotungwa na Bunge kuhusu jambo lolote haitatumika Tanzania Zanzibar ila kwa mujibu wa masharti yafuatayo. Moja, A, sheria hiyo iwe imetamka wazi kwamba itatumika Tanzania bara na vile vile Tanzania Zanzibar, au kwamba inabadilisha, kurekebisha au kufuta sheria inayotumika Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo sharti lililopo pale ni kwamba kama hiyo sheria tunayoitunga itatumika pande zote mbili za muungano, ndio lazima utaje. Swali lingine ambalo nimefikiri nilifanyia ufafanuzi hawa ni swala la kwamba masuala ya utafiti yako kwenye mambo ya muungano. Ni kweli huyu unaipata kwenye ibara ya 4 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na first schedule, jedwali la kwanza lile linalotaja mambo ya muungano pale, ndio unaona utafiti ule pale. Lakini swala la msingi hapa sasa, utafiti huo, yani ina maana kila ukishakuwa utafiti unakuwa wa muungano. Tafasiri sasa ya sheria ni kwamba hiyo unayoitungia sheria muungano ya utafiti ni ile swala linalohusu muungano. Sasa katika orodha hii ya katiba, katika ukisoma hiyo nyongeza ya kwanza kwenye katiba hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakachokiona ni kwamba swala la kilimo na mazao ya kilimo sio masuala ya muungano. Swala la samaki na uvuvi sio swala la muungano. Kwa hiyo huwezi kutunga sheria ambayo unaifanya kuwa ya muungano eti kwa sababu tu imetajwa kwenye utafiti. Lakini kama unataka kufanya utafiti kwenye mambo ya ulinzi na usalama, hilo ni la muungano, utatunga sheria ambayo ni ya muungano. Yaani, kwa hiyo na mambo mengine yaliyowekwa pale. Kwa hiyo sio lazima. Hili nilifikiri kwamba mheshimiwa nilitolea ufafanuzi, alafu tusaidie sana. Sasa tuna Deep Fishing Sea Act. Kule uvuvi umefanywa kuwa muungano. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya United Nations Convention on the Law of the Sea. Katika international community sasa pale hakuna Tanzania bara wala hakuna Zanzibar. And this should be so much clear and understood by all members of the House. Katika jumuiya ya kimataifa tunajulikana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tumetunga sheria kwa makubaliano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba uvuvi katika kina cha chini cha bahari, na kina cha chini sijui kwa Kiswahili, huo utakuwa ni swala la muungano, na hapa hakuna dhambi maadamu serikali za nchi mbili hizi zilikubaliana. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ni watoe wasiwasi. Na sheria iliyokuwepo Mheshimiwa Mwenyekiti ya Tanzania Fisheries Research Act ya mwaka 80 ilikuwa ukiisoma ile ambayo ndio tunakusudia kuifuta kama mtalizia waheshimiwa wabunge, ilikuwa inatumika upande mmoja tu. Kwa hiyo hili nalo mheshimiwa nilifikiri nitolee ufafanuzi ili kuondoa wasiwasi waheshimiwa wabunge. Na la tatu ambalo nimeomba kutoa, na kwa hili swala linajirudia mara kwa mara, na mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini hii hali